Ninawaomba tuanze kanda hii kwa kuweza kumark register. Mniambie sehemu ambazo mupo. Kama mko katika taifa letu la Kenya, nijuze kaunti ambayo upo. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ninaomba muweze kunifahamisha tu taifa ambalo mupo, mnazidi kutafutia familia unga pamoja na kutafuta karo. Wapenzi watazamaji, taarifa ambazo zinafika kwenye kituo chetu cha habari cha Kenyan Media na taarifa ambazo zinazidi kutrend upande wa Twitter ama ukipenda X, sasa hivi ukiingia pale ni kwamba Marekani imeweza kutangaza kusimamisha misaada yote ambayo inatolewa kuelekea ulimwenguni. Marekani ndilo taifa pekee ambalo linapeana misaada, na kulingana na serikali mpya ambayo imeingia mamlakani ya Mheshimiwa Donald Trump, amepiga marufuku misaada mingi sana ambayo inatolewa na taifa la Marekani. Mfano, siku ya Ijumaa kama sijaweza kukosea, tuliangazia Marekani iliweza kupiga marufuku zile shilingi bilioni 40 ambazo wanatoa kuja hapa nchini Kenya kuweza kununua madawa. Sote tunaelewa madawa ni mengi ambayo Marekani inanunua katika taifa letu la Kenya, yaani madawa ya msaada kama vile madawa ya kuweza kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Tuliangazia siku ya Ijumaa kwamba Amerika ilikuwa imepiga breki. Kwa hivyo madawa yale kwenda kupatikana katika taifa letu la Kenya yataenda kukua adimu sana. Tena sasa hivi taarifa zingine ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba Trump ameweza kuzuia misaada yote ambayo inatoka Marekani. Unajua misaada ni mingi ambayo inatolewa Marekani, sio msaada wa madawa peke yake. Ninakuomba uweze kusikiliza taarifa hizi, utaelewa kile ambacho sasa ninawaambia kwamba wameweza kupiga marufuku utoaji wa misaada kutoka upande wa Marekani. Taarifa hizi zikaweza kutolewa na kituo ambacho kinaitwa Reuters. Zinasema kwamba the US State Department issued a stop work order on Friday for all existing foreign assistance and paused new aid, according to a cable seen by Reuters, after President Donald Trump ordered a pause to review if aid allocation was aligned with his foreign policy. Unajua kila serikali ikiingia mamlakani, wapenzi watazamaji, inaingia na vijisheria vyake. Kipindi ambapo serikali inaingia mamlakani huwa wanachora manifesto, na ile manifesto ndiyo Donald Trump aliweza kutumia kuingia mamlakani. So katika ile manifesto yake aliweza kusema kwamba atasimamisha misaada yote ambayo inatolewa mamlakani ili, yani Marekani, ili kuweza kuchukua zile pesa na kuziweka kwenye miradi mingine ambayo itasaidia wana Marekani. So akaweza kusimamisha msaada ambao alikuwa anapeana kuja hapa nchini Kenya kuelekea Tanzania pamoja na mataifa mengine. Wakasema kwamba the cable drafted by the department's Foreign Assistant Office and approved by Secretary of State Marco Rubio said waivers have been issued for military financing for Israel and Egypt. No other countries were mentioned in the cable. So unasikia Donald Trump kuzuia kwake misaada ile ambayo ameweza kuzuia, ameweza kuexclude, yani ameweza kusamehe taifa la Egypt pamoja na Israel. So mataifa hayo mawili peke yake ndiyo yatakuwa yanapokea msaada kutoka Marekani. Mataifa mengine including Kenya wameweza kuathirika. So ladies and gentlemen, je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuathirika kulingana na maamuzi ya Donald Trump kutoka Marekani? Ninakuomba uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Sikiliza hapa. Among the projects that have been frozen are support to schools and health assistance like emergency maternal care and childhood vaccinations. Nanielewa wapenzi watazamaji? Ha? Aha, kuna kitu ambacho nakutafutia hapa hivi niweze kukusomea. Sitaweza kukusomea taarifa zote kabisa, lakini kuna kitu ambacho nakutafutia hapa niweze kukusomea kidogo tu alafu nikuelezee. The said emergency food assistance was just a minority of all humanitarian assistance, adding that nutrition, health and vaccination programs will have to stop as good relief aid to Gaza and Syria, as well as services to refugee camp in Sudan. Ladies and gentlemen, taifa la Kenya litaenda kuathirika. Na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wamesema kwamba ni vizuri Donald Trump ameweza kusimamisha hiyo misaada. Nitakueleza ni kwa sababu gani Wakenya wameweza kufurahia. Number one, tunaambiwa kitu ambacho kitaenda kuathirika kabisa. Unajua sisi taifa letu la Kenya ni a third world country. Kipindi ambapo sisi ni a third world country, hatuwezi tukatimiza kila kitu. Huwa sometimes tunategemea misaada, kama vile kuna misaada ambayo inatolewa na wazungu kuweza kujenga mashule mbalimbali, kama vile mashule upande wa Turkana, upande wa Elgeyo Marakwet. Watu ambao wanajenga ni misaada ambayo inatoka Marekani, sio serikali huwa inajenga. So kipindi ambapo Donald Trump ameweza kupiga breki utoaji wa hiyo misaada, ni kumaanisha kwamba misaada ya kuweza kujenga mashule itakuwa imesimama na taifa letu la Kenya litaenda kuathirika. Number 2, tunaambiwa health assistance like emergency care and childhood vaccinations. Health assistance, wapenzi watazamaji, mfano unaweza ukapata kwamba kuna janga katika taifa letu la Kenya, kama vile janga la mafuriko, kama vile janga la masika, kama vile janga la kiangazi, kama vile janga la ugonjwa. Unapata kwamba Marekani ina chip in, inaingilia kati, inapeana msaada. Mfano kama uliweza kuona kipindi cha Corona, Marekani iliweza kuchip in ikapeana pesa za msaada kuja kwa taifa letu la Kenya ziweze kusaidia kununua maski, kununua madawa, kununua watu kudungwa chanjo. Those were the assistance from America. Sasa vitu kama hivyo ndivyo vitaenda kusimamishwa. Madawa ya msaada kama vile madawa ya kupunguza makali ya virusi vya HIV, madawa kama vile ya kupunguza makali ya ugonjwa wa saratani, kansa, vyote vitaenda kusimamishwa, wapenzi watazamaji. Mfano kwa watoto kipindi ambapo wanazaliwa, ni nani ambaye hakudungwa polio? Ni nani ambaye hakudungwa polio? Zile chanjo za watoto zile zinatolewa in form of msaada kuja kwa taifa letu la Kenya. Vyote vimeweza kusimamishwa na Donald Trump. So those vaccines ambazo watoto wanapewa kipindi ambapo wameweza kuzaliwa zitaenda kukua expensive. Kipindi ambapo misaada imeweza kusimamishwa kuja kwa taifa letu la Kenya, number one, madhara ni yepi? Madhara ambayo yatatokea, utapata kwamba madawa yataenda kukosekana kwenye mahospitali mbalimbali. Just imagine a situation whereby kama sasa hivi misaada ilikuwa inatolewa na hakuna madawa. Hebu jiulize kipindi ambapo serikali ya Marekani imeweza kupiga breki project kadhaa ambazo walikuwa wanafanya hapa nchini kupitia kwa shirika la USAID. Na nielewa wapenzi watazamaji, unajua shirika la USAID ndilo huwa linasaidia sana kuweza kutoa michango ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata msaada mbalimbali. Imagine kama kuna yale mafuriko ambayo yaliweza kuwaua watu wengi last year sana jijini Nairobi pamoja na mataifa mengine. Marekani ndiyo iliweza kuingilia kati ikapeana msaada. Kipindi ambapo waliweza kupeana msaada, watu wakasaidika, of course pesa zingine zilitoweka.
Lakini sasa hivi the United States Agency for International Development USAID has issued a directive halting ongoing work on various initiatives that are likely to affect the development projects across Kenya and the East Africa region. Wamesema kwamba hiyo misaada haikuji Kenya kutokana na agizo lake Donald Trump. Madawa hayataenda kupatikana, hiyo ndio madhara ambayo yatapatikana, yatatokea. Watu wataendelea kukaa wagonjwa zaidi. Mipira ya kondomu hii ambayo inapeanwa hapa nchini for free inatoka unadhani wapi? America, for free. Sasa hivi haitaenda kupatikana. Kuna chanjo mbalimbali ambazo zinapeanwa for free hospitalini. Sasa hivi utaenda kugharamika kuweza kuchip in, kuingia kwenye mfuko wako uweze kutoa pesa. Ni kwa nini Wakenya wameweza kufurahia? Number one, Wakenya wanasema kwamba ile misaada ambayo huwa inapatikana, okay, ile misaada ambayo unapata kwamba inatolewa kutoka Marekani na kuja katika taifa letu la Kenya, ile misaada inaamulia ama inaambulia kuingia mifukoni mwa viongozi mbalimbali. Mfano, kipindi cha COVID-19 ulisikia kwamba Afya House walikuwa wanakunywa chai ya shilingi milioni kwa siku, milioni 4 kwa siku. Kipindi cha last year mafuriko ambayo yaliweza kutokea jijini Nairobi na Nakuru, USAID iliweza kutoa misaada. Serikali ikatangaza kwamba kila familia itapewa chakula, kila familia itajengewa makazi. Zile pesa zilipotea. So Wakenya wameweza kufurahia, wamesema kwamba ni heri tujitegemee, kwa sababu pesa ambazo wanapewa za msaada zinaingilia ama zinaingia mifukoni mwa baadhi ya viongozi. Sio mimi peke yangu mpenzi mtazamaji, ama sio hayo, si maneno yangu mpenzi mtazamaji nimeweza kusema, ni maneno ya wananchi wa Kenya wameweza kutoa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kutokana na yale ambayo yameweza kutangazwa kutoka Marekani. Na nielewa wapenzi watazamaji. Na kutafutia comment mbili tatu hapa uweze kusikia ujumbe ambao umeweza kutolewa. Sijui kama nitaweza nikapata jumbe hizo, ziko mbali kidogo. Hizi zimeweza kwenda wapi? Okay, ndio hii hapo. US issues broad freeze on foreign aid after Trump order review. Mkenya mwenye anaitwa John Ngigi akasema kwamba at least we can depend on ourselves. These people loot a lot of money. We are even capable of making our own military weapons, but corruption can't let us. Haya, mwingine akasema kwamba the pain goes directly to Kenyan State House. Aya, Martin Mtei akasema kwamba donation have hindered our capacity to generate home-based strategic policies for Africa's development, accountability, transparency, coupled with outright misappropriation have rendered the social funds irrelevant, oiling the pockets of officers, not target communities. There was a time ARVs delayed and Uhuru had to run to US to plead with them as a state emergency was about to declared in the country. Sahi wamesimamisha, kutaendaje? Huyo ni Mkenya ameweza kuuliza hivyo. When I was young, okay, sitaki nisome hiyo kwa sababu iko na matusi. Someone is spending 180 million kuzunguka Western Kenya pekee. Trump is right. Let's live within our means. Wacha waende Russia waombe msaada huko. So hayo ni maoni ya Wakenya. Sijui wazo lako ni lipi? Je, wewe unaunga mkono Donald Trump kusimamisha hiyo misaada? Kwa sababu wengine wanasema kwamba hiyo misaada huwa inachangia ama inaingia mifukoni mwa wanasiasa, wala haisaidii wale ambao walikuwa wamelengwa. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.